Jana tuko hapa Kariakoo katika swala zima la uokozi wa ndugu zetu ambao wamepata changamoto wa jengo kuporomoka. Kubwa zaidi tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye tokea mwanzo ameendelea kutoa maelekezo, ambao Waziri Mkuu alikuwepo hapa jana kwa ajili ya kutoa maelekezo, na sisi mawaziri wenye dhamana tumekuwa katika viunga hivi kuhakikisha kwamba tunafanya yale ambayo yanapaswa kushirikiana na vyombo vyote ambavyo vimepewa dhamana kuhakikisha kwamba tunafanya uokozi. Binafsi nikiwa waziri wa viwanda na biashara, naomba kwanza nichukue fursa hii kushukuru vyombo vyote, hasa majeshi yetu, jeshi la wananchi. Ukiangalia kuna JKT, kuna polisi, kuna zimamoto ambao ni jukumu lao. Kila mmoja amechukua jukumu lao. Lakini tushukuru sana sekta binafsi. Unaona kwamba tokea jana sekta binafsi zimejitokeza, wengine wametoa ambulance, kwa mfano wenzetu wa Surplus wametoa ambulance, kama ni magari ambayo kama ni hospitali yako hapa yanafanya kazi kubwa. Lakini mtu mmoja mmoja tunaona kwamba vijana wengine ambao wa uokoaji wamejitokeza tokea jana mpaka leo hii wako site wakifanya kazi ya uokoaji. Kwa hiyo binafsi unaona kila mtu amechukua jukumu lake. Kivyombo vya habari, unaona vyombo vya habari tokea jana vimetoa habari, watu wanaweza kuleta misaada aina mbalimbali. Tunaona toka asubuhi hapa watu wanaleta misaada ya chakula na mambo mengine. Lengo kubwa ni kwamba hii inaonyesha Utanzania. Sasa nikiwa waziri wa viwanda na biashara nifarijike sana kwa kazi kubwa inaendelea na kubwa, kwa sababu tunajua kwamba eneo kama hili litokea mtikisiko kuna changamoto yake. Nimefurahi tokea jana sijaona changamoto yoyote ya watu wanaovamia maduka ya watu au kuharibu mali za watu au kuchukua bidhaa ambazo jengo limeharibika. Huu ni utamaduni mzuri. Kwa hiyo nikiwa waziri wa viwanda na biashara naomba nipongeze sana jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo kwa umakini mkubwa na kwa mapenzi makubwa kwa kila mmoja kumpenda mwenzake, kuona tunashirikiana kwa pamoja. Hakuna mfanyabiashara mmoja ambaye alimuonyesha kidole mwenzake, wote tunafanya kote kwa pamoja, ni jambo jema zaidi. Lakini hata hivyo sasa, manake baada ya kazi hii tutaendelea nayo mpaka kuweza kuokoa ndugu zetu wote. Manake ni nini? Manake sasa baada ya hapo tutafanya tathmini kupitia vyombo vya serikali, itafanya tathmini kuona changamoto kubwa, chanzo ni nini na nini kifanyike. Baada ya hapo sasa tutaweza kuchukua hatua mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba siku za usoni tuweze kulinda changamoto kama hizo ziende zisijitokeze au tuweze kupunguza madhara ya changamoto hizi. Kwa hiyo niwaombe sana wafanyabiashara wa Kariakoo, kwanza tuendelee kuwa na utulivu, hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wale ambao sengine kama mtu mwingine yuko katika jengo ambalo na yeye analitia mashaka, basi aweze kuchukua hatua za mapema. Lengo kubwa ni kwamba inawezekana hii ikasendi message katika sehemu nyingine, kuona kuchukua hatua za mapema, kuona kama kuna tatizo lingine linalofanana katika jengo nani, aweze kuchukua hatua ya haraka ya kutoa taarifa, jambo la kwanza. Lakini pili, kuwajulisha wenzake jinsi gani waweze kujilinda, na sio hapa tu Kariakoo, maana nchi nzima kwa upande wa biashara, kwa sababu endapo tatizo kama likitokea linasababisha hasara kubwa sana kwa jamii, lakini maisha ya watu. Kwa kubwa zaidi, naomba niwashukuru sana wadau wote, kazi kubwa inaendelea vizuri. Binafsi na hasa ninapongeza timu ya kufanya uokoaji ambao unaona kwa watu wengine waliokuwa nje ya eneo hili inawezekana wakasema wakazungumza mambo mengi, huenda kwa nini vifaa visitumike kuvunja hapo haraka, lakini unaona utaratibu unaotumika hapa umesaidia kwa kiwango kikubwa kuokoa maisha ya watu. Unaona kwamba endapo lile jengo kama excavator ikigonga au grader ingesababisha maafa makubwa kwa watu ambao walikuwa wamenaswa, lakini tokea jana mpaka leo utaratibu unaotumika umeweza kuwachomoa mtu mmoja mmoja ambao wakiwa hai. Hili ni jambo kubwa. Unaona maiti zote zilizopatikana zingine ni zile chache, unaona kwamba ni wale watu ambao wengine walidondokewa na jengo moja kwa moja, lakini wale wengine walikuwa wamekata sehemu salama. Vyombo vyetu vya uokozi vimeendelea kufanya kazi hiyo kubwa. Kwa hiyo kwa utaratibu huu naomba niwapongeze sana Jeshi la Zimamoto, Jeshi la Wananchi, wadau wote, sekta binafsi kwa utaratibu mzuri ambao ulikuwa umesaidia bila kutikisa jengo ambalo lilikuwa katika hatari kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Nchi yetu ina masoko ya aina mbalimbali ambao kupitia tawala za mikoa na serikali za mitaa ndio tumeipa jukumu kwa ajili ya kuhakikisha inasimamia ujenzi wa masoko. Na Wizara ya Viwanda na Biashara kazi yake kutoa sera na miongozo jinsi gani usimamiaji wa swala la biashara. Hili ni moja kubwa. Kwa hiyo niwashukuru wenzetu wa TAMISEMI ambao wanaendelea kujenga masoko makubwa ya kisasa kupitia serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hili ni moja. Lakini pili, hivi karibuni tumezindua sera yetu ya biashara ambayo sera hii ya biashara inaonyesha jinsi gani utaratibu wa usimamizi wa masoko na watu wakafanya biashara vizuri. Kwa hiyo kubwa zaidi, ninafahamu hapa Kariakoo kuna lile soko letu la Kariakoo ambalo liliungua na serikali ikaingiza fedha na kufanya ukarabati na kulijenga tena upya katika sehemu nyingine. Lakini vile vile kuna jengo moja moja, mtu ofisi ya mtu mmoja mmoja, jengo moja moja. Hili linamilikiwa na mtu binafsi na mengine singine linamilikiwa na National Housing. Sasa hili ndio kazi yetu, nadhani kupitia eneo hili bodi ya wakandarasi itaweza kupitia, huenda wanaweza kuona kwamba kuna haja kupitia majengo ya aina mbalimbali kuona kwamba uimara wake na utaratibu uliojengwa, mwisho wa siku kuweza kuishauri serikali kwa ajili ya kulinda mali za watu na kina maisha ya Watanzania.
Kwa kumalizia, labda Mheshimiwa Waziri, unawaambia nini sasa jumuiya ya wafanyabiashara nchini kote ambao wamekuwa ni watu ambao watumiaji wakubwa wa soko hili katika biashara zao?
Kwanza naomba niwahakikishie jumuiya ya wafanyabiashara wa Tanzania ni kwamba tunaenda vizuri. Hii yote ni changamoto moja imetokea na changamoto haziwezi kuepuka. Dunia yote kuna changamoto zile mbalimbali. Kwa hiyo naomba niwahakikishie kwamba hapa Kariakoo iko salama. Ni kazi kubwa inayofanya tu hapa ya kusala wa uokozi. Tukimaliza hapa maana Kariakoo iko salama. Utaratibu maana ule wa watu kufuata biashara kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania hii lakini nchi jirani, kwa uwezi kupita soko la Kariakoo kuweza kupata bidhaa kama kawaida. Hapo baadaye utaratibu utakuwa nini? Basi nadhani chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, kwa sababu inahusiana na mambo ya maafa na mambo ya majanga, itatoa maelekezo. Lakini ofisi ya mkoa tulishukuru sana Albert Chalamila toka jana muona ilivyokuwa site na timu yake kamati ya ulinzi na usalama. Tunaamini kwamba utaratibu mzuri utakaa hapa, na naomba niwahakikishie wafanyabiashara kwamba Tanzania iko salama, Kariakoo iko salama.